Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Tulielezea katika masadiri tashri'i, tukaeleza ni Qur'ani ndio masdari ya kwanza, yani sharia mahala pa kwanza inatukuliwa kutokamana na Qur'ani. Sharia hufai kutazama kitu chochote kabla kuitazama Qur'ani inazungumzia nini kuhusu sharia. Masdari ya pili utaitazama hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hapa ndipo ambako tumepakusudia leo kuja kuelezea hadithi ni nini, yani ni nini maana ya hadithi, na uzungumziaji wa hadithi utatukua muda kidogo, kwa sababu si wengi wanaofahamu hadithi kama inavyofahamika au inavyotakiwa kuifahamu hadithi. Hadithi ni neno la kukusudia maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa mambo matatu. Ima maneno ambayo ameyazungumza yeye mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, qauluhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, au kitendo alokifanya yeye mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pia yaitwa ni hadithi. Au takriratuhu, jambo limefanywa mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fa aqarrahu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume akalikubali jambo kama lile. Pia si jambo kama lile katika masadiru tashri'i twaita kwamba jambo kama hili tumelipata kwa kupitia lilifanywa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akalijua na hakulikataza. Si lazima Mtume sallallahu alayhi wasallam aseme fanyeni kadhaa, akisema hiyo ni huja moja kwa moja. Si lazima Mtume afanye jambo kadhaa, akifanya hiyo ni huja moja kwa moja, ila ikithibiti kwamba hili angawa amelifanya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini ni katika hususia zake yeye, sisi hatufai kumuigiza. Kwa mfano, katika sharia huruhusiwi mtu kufunga siku mbili continuously, alwasl, kufunga usifuturu na siku ya pili uendelee. Masahaba walikijua kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yuwafanya wasl, yani anafunga siku mbili mfululizo. Wakamwambia, innaka tusil ya Rasulullah, wewe lakini wafunga siku mbili. Akawaambia, ana lastu ka hayatikum, mimi si kama nyinyi, innama abitu yut'imuni rabbi wa yasqini, mimi ni wakati nikilala Mwenyezi Mungu hunipa chakula, Mwenyezi Mungu hunipa kinywaji. Kwa hiyo mimi si kama nyinyi, hamufai kuniigiza katika masala kama haya, sababu mimi nina pawa ambayo kwamba napewa na Mwenyezi Mungu, nyinyi hamuipati pawa kama hiyo. Kwa hiyo jambo tukilijua kwamba jambo kama hili ni katika hususia za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, jambo kama hilo hatufai kumuigiza hata kama amefanya. Kwa hiyo tutapata hadithi yatokamana na vitu vitatu: ima mazungumzo aliyozungumza yeye mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, au matendo aliyoyafanya yeye mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, au takrirat. Mfano wa maneno ni neno alilotwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni mfano tu, ni nyingi manake hadithi za Mtume, lakini mfano wa hadithi alqauli, sibabu almuslimu fusuqun wa qitaluhu kufrun. Mtume sallallahu alayhi wasallam azungumza hapa, asema sibabu almuslim, kumtukana Muislamu ni ufasik. Hufai mtu kumtukana Muislamu, hata yeye akikutukana wewe hufai kumtukana. Haifai kutukanana kabisa. Muislamu hatukani wala Muislamu hasababishi Muislamu mwenzake kutukanwa. Sibabu almuslimi fusuqun. Fasik katika sharia Ni mtu ambaye kwamba apenda kujihirisha makosa. Yule ambaye kwamba yeye apenda kujihirisha makosa, huyu huitwa fasiki, yani yuwafanya madhambi bila ya kujali. Ima yuwafanya madhambi aonekane, au yuwafanya madhambi baadaye yuwajionesha. Kujionesha si lazima uchukue projekta uweke, yuenda akayazungumzia, yuenda akayazungumzia makosa kama yale. Haifai katika Uislamu. Dini nyingine watu huenda shekhe, yani sisemi shekhe kwamba wao sema shekhe, wakamwendea kiongozi wao wa dini, mimi nimeua, mimi nimezini, mimi nimeiba, mimi nimefanya kadhaa, mimi nimefanya kadhaa, kwa hiyo nataka unifutie madhambi. Uislamu ukifanya, muombe msamaha Mwenyezi Mungu, ikiwa lile kosa baina yako wewe na Mwenyezi Mungu. Ikiwa lile kosa baina yako wewe na ule ulomdhulumu, umuombe msamaha ule ulomdhulumu, bwana, mimi nimekukosea, kwa hiyo nataka msamaha katika jambo kadhaa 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 kadhaa. Usimwambie bwana, kama tumekoseana tusameheane. Ule hajui kama mmekoseana. Wajua hutumia hizi lugha, mtu kutumia message, kesho Ramadhani au kesho ni Ijumaa, siku tukufu, kwa hiyo kama tumekoseana tusameheane. Na wewe wajua kuwa umemkosea kosa muayyan, na kosa kama lile lao ukamuelezea, kutataka niqash, debate baina, kwa nini ukanifanyia namna hiyo, kwa nini umenisababisha mimi nikakosa kazi, kwa nini ukanitilia chuki, kwa nini ukanikosesha mimi na mke wangu, kwa nini ukanikosesha mimi na babangu. Wewe wamwambia tu kwamba ni mujarrad kwamba bana, wajua binadamu mtungi na kata haziwati kugongana. Manake zamani walikuwa watu maji wakiteka kwenye mtungi. Sasa kile cha kutekea kwenye mtungi chaitwa kata. Sasa ile kata ikiingia kwenye mtungi lazima itagonga ule mtungi. Huwezi wewe lala, itakuwa yani wataka kuteka usiguse. Sasa haina budi igongane. Kwa hiyo ikiwa tumekoseana tusameheane. Hakuna neno bwana, si ndo binadamu bwana, saa ingine lazima. Lakini miskini hajui kama wewe umemkosea. Lakini lau ungemuelezea, bwana, kuna siku moja bwana nilikuibia viatu vyako msikitini. Ha, siku ile tena viatu vyangu vipya, ni wewe mshenzi, ni wewe. Hapo haupati msamaha kwa namna hiyo. Lakini huendi kwa shekhe, wewe umemdhulumu mtu, bwana shekhe, mimi nilitukua pesa za watu fulani, nilipa pesa nimwekee, nikala kona nazo, kwa hiyo niombea Mungu. Hakuna kuombewa Mungu. Lau mashekhe wote wakaenda Maka wakakuombea Mungu, hutosamehewa mpaka ule haki ya watu iregeshe. Ila kuna masala wazungumzia wanazuoni kwamba kuna baadhi ya mambo lau ni haki huwezi tena kuiregesha. Wajua leo watu huzungumza, ukifanya kosa, kosa kubwa la kwenda na mke wa mtu, asli huna utakaye kuzini naye ila ni wa mtu, ima ni binti ya mtu, ima ni mama wa mtu, ima ni shangazi ya mtu, ima ni khalati ya mtu, au sio? Lakini sisi huangalia tu huyu mke wa mtu. Kwani huyu ule kijana alotaka kuzini akamwambia Rasulullah, mimi bwana mambo yote naweza kuwata. La, alikuja kwa Mtume swalla sallam akamwambia, ya Rasulullah, nipa ruhusa nzini mbele za watu, mbele ya maswahaba. Hebu fikiria wewe, jifikirie wewe ungekuwa huko kwenye mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu aje amwambie ya Rasulullah, nataka unipe ruhusa nkazini. Subhanallah. Lakini angalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa sifa hii, walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik fabima rahmatin min Allahi linta lahum. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi. Wallahi, hii ni dini leo ingekuwa ya mashehe kama sisi, watu hawangesilimu. Hii dini lao ingekuwa ya mashehe kama sisi, ikiwa twafaa kuitwa mashehe, basi nafikiri ni tabu watu wangeweza kukasilimu. Na wengi mara siku hizi wanaosilimu ni kwa kumsoma Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Mpaka mmoja akaandika kitabu baada ya kusilimu, akaandika almuslimuna yuhjibuna alislam, Waislamu ndio kizingiti kikubwa cha Uislamu. Yani watu wautaka Uislamu, lakini wakiangalia vitendo vya Waislamu vinakuwa vinawablock kusema kama Uislamu ni hunu, mimi siutaki. Yani wewe umetoka mpaka mbele ya hadhara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kukosa haya yote, na waje wamwambie nataka ruhusa nkazini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia udnu minni, njoo njoo. Yule kijana hajui waitiwa nini, akakurubia kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia atardhahu li ummik, je, waridhia zina mtu hazina mamako? Ah, mamangu tena sikubali. Akamwambia na huyo mama wa mtu utakaye kuzini naye. Atardhahu li bintik, waridhia mtu hazini na binti yako? Ah, binti yangu mtu amchukulie, we nitatoa roho mimi. Na huyo utakaye kuzini binti ya mtu. Atardhahu li ukhtak. Muona Mtume swalla sallam kawamuuliza swala moja baada ya moja, akamwambia Rasulullah, siridhi. Akamwambia basi na hao pia ni wa watu. Huyo utakaye kwenda kuzini na yeye, imma ni binti ya mtu au ni mama wa mtu au ni ukhti ya mtu au ni shangazi ya mtu au ni khalati ya mtu au. Akamwambia Rasulullah, sizini tena. Angalia namna gani uslubi ulomfanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam mpaka akaweza huyu kijana akamkataza. Ilikuwa moja kwa moja, bwana wala takrabu zina innahu kana. Tena wewe wataka na ruhusa tena, Mungu asema wala takrabu zina. Sahaba mbadwi, Mtume sallallahu alayhi wasallam yuwasali, jamaa che, alhamdulillah, chuma chikatoka, yarhamukallah, ndani ya swala, ndani ya swala, yarhamukallah.